Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo insha Allah tutaendelea na somo katika hali ya kuziunganisha herufi moja baada ya nyingine na vile vile kutumia harakati tofauti. Katika somo lililopita alhamdulillah tuliweza kusoma na tukaona namna kuunganisha baadhi ya herufi na tukaweza kuziunganisha na kusoma. Kwa hivyo leo inshallah, na pia leo katika hii video nitafanya hizi herufi ziwe kwa ukubwa ili mtu apate kuona kwa vizuri. Sawa sio? Kwa hivyo inshallah tuchukulie huu mstari ndo mstari wetu pengine kwenye kitabu ama karatasi vile ya kitabu. Tunataka kuandika mfano neno, na leo inshallah nitatumia maneno ya alphabetic za Kizungu ama Kiingereza ama Kimombo, na pia vile vile za Kiarabu ili kuona namna kutofautisha na kusoma ile sauti vile inavyoenda. Kwa mfano baba. Katika hii baba, katika baba tutajua hapa kuna matamshi mawili ama tamshi moja, lakini kuna herufi nne hapa ndani. Hii B A B B A B A B A B A baba ama B A B A baba. Kwa hivyo tunataka neno ambalo la Kiarabu litaweza kutamka sawa sawa na hii baba ili ujue kile unachokiandika cha somo namna gani. Kwa hivyo tukitamka hii ni baba, tutasikia sauti ba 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 ba. Na katika zile alphabetics za Kiarabu tutajua kuna B, kuna alif, b, t, th. Kwa hivyo hatuendi mbali, kuna ba ba, alif, b. Kwa hivyo tutakoma kwenye ba, b, yani ba ni kama kusema b. Kwa hivyo tutaandika ba ba kwa herufi za Kiarabu tukitanganya na harakati. Kwa mfano tumesema ba ba, kwa hivyo hapo utajua kuna b, subhanallah. Hiyo b andika vibaya, kumradhi kwa hilo. Kwa hivyo b utaandika kwa pole na vizuri angalau ionekane. Natumai hii ni kubwa kiasi ambapo mtu ataweza kuona inshallah. Kwa hivyo hiyo ni b, na hii ni pia panda sana hii. Tuseme pia nayo ni b. So b tuone kimoja chini ya b. Kwa hivyo kuna sauti ya toka ya ba, na katika zile harakati kuna fatha, kasri, dhumma, fatateni, nafikiri mwazikumbuka kasriteni, sakna, somo la mwisho ambalo kwa tulisoma kuhusu sukun ama sakna. Kwa hivyo b fata ba itakuwa ba, na b fata ba itakuwa baba. B fata ba ba, b fata ba baba. Kwa hivyo ba ba ni sawa sana kusema ba ba. Lakini mara nyingi hizi herufi huwa haziwekani, yani haziachani namna hii, ni distance kubwa kwamba b iko kivyake na b iko kivyake. Utaunganisha. Katika hali ya kuziunganisha ni kwamba tuseme ndo mstari wetu wa kitabu, utaandika b, ikija hivi utaunganisha kabisa hii b ya pili, utapeleka hivi kisha utainua. So ukiweka kitone hapa b na hapa b, kwa hivyo b fata ba ni b fata ba ba ba. Natumai mpaka hapo tumeelewana. Huo ni mfano wa kwanza, na mfano wa pili tutatumia katika kuunganisha maneno, na mara hii nitatumia tu mfano wa kutoa sauti namna hii ili apate mtu kuelewa kile kinachoandikwa hapa kitu gani, na akipata kufanya mazoezi atajua namna kuiandika na namna kusoma inshallah. Kwa hivyo mfano wa pili tutautoa. Kwa hivyo mfano wa pili tutautoa ya kuandika bati. Katika alphabetic za Kizungu ama Kiswahili tukisoma hapa ni B A B na T E bati.
Kwa Kiswahili ni inaitwa i, lakini kwa Kizungu ni I, sio? Kwa hivyo ukiandika bati kwa lugha ya Kiswahili waandika namna hii ni B A T E, bati, bati. Na namna ya Kiarabu kuandika. Kwa hivyo kwanza tumejua kwamba kuna sauti mbili. Na katika hizo sauti mbili ndo zimetokamana na harufi mbili na harakati mbili. Harufi mbili ni kwamba kuna ba na kuna t. Hiyo t ndo kuna te na ba kuna be. Kisha ba ni kwa sababu ya fatha ikawa ba, na t, te kasra t kwa kasri ndio ikawa t, kwa hivyo itakuwa bati. Tuangalie hapa mfano tukiuandika. Kwa mfano sasa tuandika neno hili hili bati, lakini kwa lugha ya Kiarabu, kwa herufi za Kiarabu. Kwa hivyo tusema b, kisha vile vile twende tutafute t. T tunajua iko na vitone viwili. So b fata ba, ba te kasra t, bati. Namna hiyo. Kwa hivyo sasa tuunganishe hizi herufi mbili ikuwe neno moja. Kuunganisha namna hiyo tutafanya vipi? Tutaandika hapa vizuri, ama vipi kama kuna kalamu na karatasi weza nifuatilizia namna hii, kuandika b, kisha hapo hapo endelea tena ili kuandika t. Kwa hivyo tukiweka kitone hapa chini na vitone viwili hapa juu kwa sababu ya t, kwa hivyo itakuwa ni b fata ba na t kasra t. Tulisema kasri huwa yaka chini ya herufi, ndio hii hapa kasri. So b fata ba t kasra t bati, sawa sawa na kusema b B B A T E bati. Ndio sasa hiki kipande cha hapa nitumie nini nyingine ili kuona kutofautisha. Naweza sema sawa, lakini hii b hapa b fata ba ni kama kusema hii ni b b a b a ba, na hii ni t t kasra t ni kama kusema t i t. Kisha ukilichanganya neno lote moja kwa moja utapata bati, na vile vile huku utasema nini? Bati. Kwa hivyo leo inshallah tumesoma somo la kuunganisha hizi herufi. Nikimalizia kwa mfano wa mwisho inshallah wa leo kabla hatujaenda na somo lingine. Mfano mwisho ambao pengine tunaweza sema tuandike kama tuseme tuandike sababu SA, tunajua kwamba ni S plus B A saba plus B U sababu, tutapata neno sababu. Natumai hapa kila mtu atakuwa anaelewa, kwa sababu pia nimeandika Kiswahili leo ili tuelewe hizi herufi na zinavyotamkwa na zinavyoshikanishwa. Hapa hizi ni alphabetic karibu ngapi? S, kuna A, kuna B, kuna na U, si ndio? Ndio zimefanya mpaka mtu akatamka neno la sababu. Sababu. Sasa ukitaka kulisoma neno kama hili lakini pengine limeandikwa kwa herufi ya Kiarabu, utalisoma namna hii ni. Kwa hivyo utajua kwamba kuna sini ambayo ni S, kama S. Sema kuna sini tutajua yaandikwa namna hii ni sini. Kisha kuna B fatha ba, kwa hivyo kuna B, tuone. Kisha kuna tena B nyingine hapa tumeiona hii hapa imetoa sauti ya bu, kumaanisha kama kuna bu kuna dhumma katika zile fatha kasri dhumma. Kwa hivyo hapa sa sifata samba itakuwa ni sa, kumaanisha kuna fatha, na b kuna fatha ba, kisha hapa ndo kuna dhumma, si ndio? Kwa hivyo tuje huko ambapo sasa tuziweke mahali zinapopaswa kuwekwa. Sin fata sa, sa be fata ba, saba be dhumma bu. Andika nini hivi? Be dhumma bu, sababu.
Ukiziunganisha sasa herufi kama hizi utafanya namna hii. Sema ni mstari wako wa kitabu, utakuja hapo chini uandike vizuri sini yako. Sini utajua iko namna hii ni mara tatu hivyo. Kisha utaenda utaandika b, kisha na hiyo b nyingine imeshikana kabisa na hii. Kwa hivyo itakuwa ni sa, na hii ni b, saba, hii ni b, sababu. Hiyo thumma. Okay. Sababu. Nafikiri inaweza someka. Najaribu mara hii kuweka kwa ukubwa ili mtu apate kuona inshallah aweze kusoma vizuri. Kwa hivyo hili ndio somo la leo, inshallah tutakutana katika somo linalokuja inshallah, na video pia zitaongezeka. Na ukipata video kama hii jaribu kumsambazia mwenzako na angalau aweze kusoma Qur'an ama ajifundishe polepole. Huku ndo mwanzo manake. Ukijua huku mwanzo ndo utaenda baadaye pia atakuweza kusoma ile kwa mayaka haraka haraka badala kwa harufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Ukipata video kama hii usisahau pia kusubscribe kwenye channel hii yangu ambayo kila nikituma video utakuwa wewe wa kwanza kuzipata na kusoma na kutumia watu wengine inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.